Mpendwa, na kualika kwa tafakari yetu ya siku hii ya leo, kichwa cha somo kikiwa ni ni salama, it is well. Kwa majina ni Steve Mbugua Thoithi toka jimbo kuu la Mombasa, Kenya. Wimbo unaofahamika sana It is well, mtungaji wa wimbo huu naamini kabisa na vile historia inavyotuambia ya kwamba alipata ufunuo wa maneno haya wakati alikuwa kwenye hali ngumu sana, wakati alikuwa kwenye mapito makubwa, na akapata neema hii ya kusema mambo ni salama, hata ingawaje mambo yalikuwa magumu. Hata katika wahenga anasema in the midst of a storm, hata kwenye hali ngumu kabisa, katikati unapata amani, unamwamini Mungu na unamtegemea Mwenyezi Mungu. Pia msemo ambao unatumika sana kwa Kiingereza wanasema necessity is the mother of all inventions, au hali ngumu ama hitaji kubwa ndio mama wa ubunifu wote. Ni msemo wa kweli kabisa, na msemo huu unaashiria kwamba hali ngumu ndio zinafanya watu wanakuwa na ubunifu wa hali tofauti tofauti. Katika hali ngumu, hali ambaye ni ya kutatanisha, kwa Kiingereza nasema kwenye rock bottom, umefika chini kabisa, ndio mara nyingi tunapata elimu kubwa mno na mafunuo ya ajabu ambaye hayasahauliki, mafunuo ya kudumu ndio yanapatikana kwenye hali zile ambazo ni ngumu mno. Hatupati mafunuo makubwa wakati hali iko shwari, wakati mambo ni tambarare, mbali kwenye hali ngumu, au unapokuwa unatoka kwenye hali ambayo ni ngumu sana. Daudi mfalme kwenye Zaburi yake 23 ambayo inafahamika sana, Bwana ndiye mchungaji wangu, the Lord is my shepherd. Ufunuo huu hakuupata wakati alikuwa kwenye starehe, wakati alikuwa kwenye raha, mbali wakati ilikuwa mgumu sana, akiwa anaangalia, anakondolea kifo macho, wakati mfalme Sauli anatafuta kumuua, anamuinda kule jangwani kwenye mambo mazito sana, akiwa kwenye zile caves, yale mapango yale, ndio anapata mafunuo ya Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu. Mstari ule wa kwanza unasema, Mwenyezi Mungu ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Hajawahi kutuambia hata kwenye hali ngumu yuko salama, it is well. Mstari wa pili unasema, hunipumzisha kwenye malisho mabichi, huniongoza kando ya maji matulivu. Anatuashiria kwamba hata kwenye hali ngumu, kila wakati Bwana hupumzisha, anampigania, anamwangazia, anamuongoza. Ndio maana asema ni salama, it is well. Kwenye mahandaki, kwenye mapango yale yamejificha, anakimbizwa hata kuuawa, lakini bado anajua kuna mchungaji mwema na mambo ni salama. Mstari wa tatu anasema, na kuirudishia nafsi yangu nguvu mpya. Huyu Bwana anampa nguvu mpya, ndio maana mambo ni salama, it is well. Huniongoza katika njia sawa kwa hisani yake. Hata kwenye hali ngumu unayopitia, mtazamaji na msikilizaji wangu, Bwana bado yuko kwenye utawala, na ukiwa upande wake mambo yanakuwa salama, na tunasema it is well, ni salama, kwa maana yuko kila mahali, ni omnipresent, anajua kila hali, hata ingua ngumu kiasi gani, ukiwa upande wake atakupigania. Mstari wa 4 Daudi anatuambia, nijapopita katika bonde la giza kuu la kifo, hatari kabisa, sitaogopa hatari yoyote, maana wewe e Mwenyezi Mungu pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanilinda. Ni Mungu wa kutegemewa hata kwenye hali ngumu, hata kwenye giza kuu la kifo bado anategemewa. Ndio maana Daudi anajitia moyo, anajipa nguvu, kwa maana ni salama, kwa maana anajua Bwana yu upande wake. Kumbuka Daudi ni mtu ambaye anatafuta moyo wa Mungu, a man after God's heart.
Mstari wa 5 anasema, umeniandalia karamu mbele ya maadui zangu, umenipaka mafuta kichwani pangu, kikombe changu umekijaza mpaka kufurika. Ni imani ya ajabu sana kwenye hali ngumu ya utatanishi, kwenye rock bottom, chini kabisa, lakini bado ana imani kwa Mwenyezi huu Mungu, anamwamini kabisa. Daudi hakusema andaliwe meza mbele ya adui zake ili awatakie mabaya au awalaani, kama inavyotumika mara nyingi kwa njia isiyo. Daudi anasema anaandaliwa meza ili adui zake waone hata kwenye hali ngumu, hata wanapomtakia mabaya, bado Bwana anamuinua, bado ni salama, it is still well, ili watamani huyu Mungu wake na Bwana wake warudi upande wake. Daudi anamsamehe huyu Sauli kila wakati, akijaribu kumuua bado anamsamehe. Naona hata anamuinamia, anakunyenyekea mbele zake, kumwonyesha hana ubaya wote naye, na hata anamwambia niko tayari kukutumikia kwenye hali ngumu. Hata alipopata nafasi angeweza kumuua Mfalme Daudi, aliambia wafanyikazi wake wale waliokuwa wanamfuata, usimguze Sauli, ni mteule wa Mungu, the anointed of God. So asemi aandaliwe meza ili walaaniwe, bali wajue Mungu wake anaweza, waje upande wa Mungu aliye hai. Bwana ni mchungaji mwema, ananiandalia meza mbele ya adui zao, waone mazuri na makuu ya Mwenyezi Mungu, waweze kumrudia, kwa maana uko upande wake mambo yote ni salama. Mstari wa 6 anasema, kweli wema wako na fadhili zako zitakuwa pamoja nami siku zote za maisha yangu. Siku zote za maisha yake anajua kwamba mambo ni salama, it is well, kama uko upande wa Mwenyezi Mungu. Anazidi kusema, nami nitakaa nyumbani mwa Mwenyezi Mungu milele. Anatamani akae nyumba ya Mungu, huyu Mungu ambaye anaaminika, na uko upande wake uko salama, uko salama kabisa. Ndio maana Daudi anatamani tuje upande wa Mungu. Ndio maana anasema kila kiumbe chenye pumzi kimsifu huyu Mungu, kwa maana upande wake usalama. Ni imani ya ajabu sana. Wakati watu wanasema, kuna msemo wa Kiingereza unasema, you can never truly know the value of freedom unless you are in chains or in prison. Hauwezi jua thamana au thamani ya uhuru, kuwa huru, kama haujafika gerezani au kaa kwenye kifungo fulani, ndio utajua thamani ya kuwa huru. Watu wengi hatuelewi, lakini kweli huu msemo naweza sema nimeonja hii hali kidogo. Hauwezi sema ya kwamba unajua thamani ya afya kama hujakuwa mgonjwa mpaka karibu upoteze matumaini. Hauwezi jua thamani ya afya, utaichezea tu, utaona kitu cha kawaida. Hauwezi jua thamani ya maisha kama hujafika sehemu ile wanasema gunpoint, sehemu ya kifo. Unaona mauti ndio haya, ndio utajua thamani ya kuwa na maisha, ndio utathamini zaidi. Kwenye mateso yangu ya miaka 17, kama nilivyoelezea kwenye vitabu vyangu na hasa kile cha kwanza Solace in Sorrow, wakati niliugua kapoteza ufahamu, singeongea Kiingereza sentence moja, fanyia upasuaji mara mbili, singetembea, singesimama. Ungekuja kuniona wakati ule, nikuone unatembea, nilikuwa nakuangalia sema, jamani, umebarikiwa sana, unaweza kutembea. Kwangu mimi wakati ule nilijua thamani ya kutembea. Mbeleni niona ni kawaida tu. Watu wengi wanaona ni kawaida, lakini kwangu mimi najua si kawaida. Singetembea, ilikuwa nalala pale chini. Ilikuwa naangalia televisheni, naona watoto wadogo wanaongea Kiingereza na watamani, naona wako na hekima kubwa sana. Na sahau ya kwamba nilikuwa na degree mbili za economics, mtu ambaye alikuwa wa pili Afrika nzima kwenye economics mwaka wa kwangu, mtu ambaye alikuwa general manager. Lakini sana nawaangalia watoto wadogo na watamani, kwa maana mepoteza uwezo wa kuongea Kiingereza hata sentensi moja. So watoto wadogo wanapoongea Kiingereza naona wamebarikiwa kweli. Ndio nikajua thamani ya masomo, thamani ya elimu, thamani ya kuweza kujisema unachotaka kusema. Wakati ule nalala chini naangalia kuta nne, siwezi toka nje kujiangalilia. Kwa Kiingereza nasema flora and fauna, maua, miti, urembo wote ambao Mungu ametupa. Na ndio nikajua thamani ya vitu hivi. Wakati ule sikujua, mpaka nimewekwa chini, siwezi tembea, at my rock bottom, kwenye kiasi kile cha chini kabisa. Wewe unatembea unaona kawaida, unaona maua, miti, unaona kawaida, lakini kweli kuwa kwenye ile hali ngumu ndio utajua si kawaida. Thamani ya kula chakula. Kuna mtu kimwekea chakula hapo toka asubuhi mpaka jioni hawezi kukimeza kile chakula. Niulize wakati ule niko chini, naangalia kuta nne, wewe unaangalia miti na maua unaona ni kawaida. Mimi nahesabu ile sehemu ambayo kuta umevunjika ndio nahesabu. Naweza kuambia ni mende ngapi wa kwa ile nyumba. Hali ngumu.
Ndio najua thamani ya kuwa huru, kuweza kutembea, kuweza kula, kuweza kusema. Je, hii hali tunaielewa? Unajua thamani ya kutembea? Unajua thamani ya kuketi? Singekaa chini hata dakika mbili nachoka, uti wa mgongo. Thamani ya kucheka, singeweza hata kucheka. Furaha ilikuwa imeniisha kabisa, ilikuwa hata kucheka ni shida. Siku moja nacheka, ndugu yangu mdogo anaambia yule mwingine, anaambia jamani, mwangalie anacheka, yuapona huyu jamaa. Kucheka tu ndio utajua thamani ya vitu ambavyo ni kawaida. Kuzungumza, watoto wadogo unaona wako sawa kukuliko. Jamani, haya mambo si ya kawaida, yanagharimu mkono wa Mwenyezi Mungu. Hata leo nikiwa mgonjwa, wengine wataona pengine ni mgonjwa sana, lakini kwangu mimi si kitu. Nikiangalia ile miaka 17 mateso niliyopitia, maumivu makali, kifo nikondolea macho, naona kweli bado Mungu yupo pamoja nami na mambo ni salama. It is well. Haijalishi hali gani unapitia. Sira 2 mstari wa kwanza hadi 11 nasema, mwanangu, ukija kumtumikia Bwana uwe tayari kupata majaribu. Hata majaribu yakija kiasi gani, anakuambia usihangaike wakati wa taabu, mtegemee yeye. Kama yu upande wako, mambo ni salama, mambo ni salama. Unaweza angalia hali yako ukaona ya kwamba hali yako ni ngumu, ukajijazia ni ngumu, hata wengine wakataa kujitoa uhai, ukaona hali yako si hali. Kuna mtu ambaye amekosa kiatu, anatamani anunue kiatu kipya, anaona hali yake ni ngumu. Huyo mtu hajui thamana ya kiatu au mguu, aweze kumuuliza mtu ambaye hana miguu ya kutembelea. Ndio anajua thamani ya kuwa na miguu, ndio ataithamini zaidi miguu yake. Hauwezi kumhurumia mtu ambaye hatembei kwa sababu haujakuwa kwenye ile hali, lakini ukiwa kwenye ile hali utajua kwamba maisha yanaweza kuwa magumu, yanaweza kuwa magumu kuliko hali ambazo tunazopitia kwa wakati huu. Mtu ambaye pengine anaona ako na kansa ya kidole, kidole chake kiko karibu kukatwa, ataona hali yake ni ya mwisho. Yule mtu hatajua thamani ya health aliye naye, ile afya aliye naye, aende akute mtu ambaye amekuwa kwenye mashine, hawezi kupumua, anategemea mashine iweze kupumua, atajua thamani ya mguu wake hata kama uko na kansa. Afya yake bado ni nzuri zaidi kuliko yule anang'ang'ania kupumua. Hebu nenda kwa mtu ambaye hajui kuogelea, au ameingia kwenye maji mengi, kwenye swimming pool na hajui kuogelea, yuko kule anajaribu kupumua hawezi. Yule mtu anajua thamani ya maisha, kuishi, kupumua tu, anajua thamani yake wakati ule ambao ni mgumu sana. Wengine vijana wadogo wanataka kujitoa maisha kwa ajili ya boyfriend amemwacha, girlfriend amemwacha. Yule mtu kaenda kwenye kijana wa mtaani ambaye hajakula siku tatu, umwambie anataka kujiua kwa ajili ya ameacha, atakucheka. Pamoja na njaa yake atakucheka, ataona we ni mpumbavu wa mwisho. Hatuwezi kuelewa mambo mpaka tufike chini kwenye rock bottom. Kuna mafundisho mengi sana, kwa maana Bwana bado yuko kwenye utawala. Kijana mmoja mdogo aliletwa kwangu na sister moja wa kanisa ambaye alijiita feli, alijiona hafaulu kwa chochote kwenye maisha, hata alitaka kujitoa maisha, so maisha haendi. Nilipokaa chini naye nikawa namuuliza, testimony hii nimeshare hata kwenye mafundisho yangu ya awali. Nikamuuliza kijana, leo uko kwenye Mombasa Polytechnic, leo ni campus university, ulifikaje kule? Form 4 ulipata nini? Akasema B. Sikumbuki kama alikuwa B minus au B plus au B standing, lakini alipata B. Nikamuuliza B ni kufeli? Ndio akasema hiyo ndio jambo ambalo nilipita tu. Niambia kwa angalau kuna moja. Kaambia ukichunguza zaidi kuna mengine mengi ambayo amefanya vizuri. Kamuuliza leo umejileta hapa, ulitembea au umebebwa? Sema alikuwa amejileta mwenyewe. Kuna watu walikuwa hospitalini hawawezi kutembea, ilhali yeye anatembea, yuko afadhali kuliko wale. Kule Northeastern wakati ule watu walikuwa wanakufa na njaa ya kiangazi, akajiona yuko afadhali kuliko wale. Kamuuliza ni watoto wangapi wa mitaani hajaingia darasani, hajai kuona uso wa darasa? Wengi. Yeye amesoma mpaka yuko kwenye campus wakati huu. Yule kijana alianza kubadilisha mtazamo wa maisha, akaanza kuona hali yake si ngumu, kwa ajili ya kuwaza, kutafakari tu magumu ya wale wengine wanaopitia. Rock bottom yao ikaanza kumpa hali asilia ya maisha, akaanza ku appreciate mahali alipo. Je, kama angefika kwenye ile hali mwenyewe, angesoma mengi zaidi, mafundisho ambayo haezi kuondoa kwenye maisha yake. Nilipomwambia exercise moja ambaye napenda sana ya kujaribu kusimama kwenye makaa ya moto kwa dakika moja, aliniambia hawezi. Kwa nini? Makaa ni moto. Kamuuliza ungejiua ungeenda wapi? Akasema ningeenda motoni wa milele. Sasa nikamuuliza kama hauwezi kusurvive kwa moto wa makaa, Kwa dakika moja, moto wa milele kule ungekaaje? Milele na milele. Ni yule kijana alishika akili, akaanza kujua thamani ya maisha ni nini, aache kuyachezea. So ndugu yangu, dada yangu, kweli kabisa tukiweza kufika chini, tuache kumlaumu Mungu kwa ajili ya mambo mazito tunayopitia. Kuna elimu kubwa sana napata kwenye hali zile ambazo ni ngumu. Elimu na mafundisho na mafunuo ambayo hayataondoka kwenye mawazo yetu, ya nguvu mno, yanaondoa zile tunaita blind spot kwenye maisha yetu. Kwa hivyo acha kulaani hali zako ngumu, wacha kumlaani Mungu kwa maana hakosei. Inawezekana kupitia au amekubali kupitia hali ngumu ili ujifundishe mambo fulani ya maisha, uweze kuwa na hekima zaidi kuliko werevu tu wa dunia. Dunia leo inaongozwa na werevu, na werevu na ujanja mara nyingine, na ujanja huo mara nyingine ni wa ibilisi, lakini ukiwa na hekima ya Mungu mara nyingi utaipata kwenye hali ngumu za maisha. Mwangalie Mfalme Daudi. Daudi alipokuwa kijana mdogo anaenda kulisha kondoo wa baba yake, simba anamtokea, hali ngumu mno, rock bottom. Anamwamini Mungu, anamshinda simba kwa mikono yake. Ni elimu gani alipata pale? Imani yake na yako zitaonana kweli baada ya hiyo? Haiwezekani. Kwa maana ile elimu alipata kwenye ile hali ngumu imempa imani kwa Mungu ambaye huwezi ukamuondoa. Ndio maana akutana na Goliathi kwake si kitu. Kwangu mimi na wewe tatoroka, yeye atoroki. Kwa maana elimu aliyepata, uaminifu aliyepata kwa Mwenyezi Mungu, hakuna mtu anaweza kuondoa kwa ajili ya hali ngumu aliyepitia. Mwangalie Danieli akiwa anacheza na simba kwenye tundu la simba. Ule mtu unaweza kumuondoa kwa huyo Mungu, umwambie huyu Mungu hawezi. Imani yake na yetu itapatana? Kamwe haiwezi kupatana. Fundisho la ajabu mno ambalo mpaka leo tunaliimba. Basi tuliige. Mungu atupe neema ya kumwamini hata kwenye tundu la simba. Angalia vijana watatu, Shadraka, Meshaki na Abednego, kwenye moto mkali. Biblia inatuambia moto miale ilikuwa inaenda mita 30. Wako pale ndani, wamwamini Mungu. Tunaambiwa hata miale ya moto hata moshi haukuwagusa kwenye nguo zao. Fundisho la ajabu sana. Wale vijana hata wakajaribu kuwapa bilioni za pesa, hawezi kuminamia Mungu mwingine, watabaki kwa Mungu wa kweli, kwa maana fundisho alilopata pale ni kubwa. Hata mfalme mwenyewe anasema kuanzia leo hakuna Mungu mwingine ila Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, kwa ajili ya tukio lile kubwa kwenye rock bottom yao, wakati wako chini kabisa. Mwangalie Musa anainua fimbo, bahari inagawanyika. Fundisho gani Waisraeli wanapata wakati walikuwa hawana matumaini kabisa, rock bottom, lakini wanapata fundisho, wanapata kuelewa, ukiwa na Bwana upande wako mambo ni salama, it is well. Ni hali gani unayopitia siku hii ya leo? Haijalishi, haijalishi, kwa Kristu mambo ni salama. Hata hali ikiwa ngumu kiasi gani, hata iwe ngumu kiasi kile ambacho mwanadamu anaona ni mwisho, kifo, kwa Kristo hamna kifo. Walio ndani ya Kristo wanaishi. Mwenyewe ameshinda dhambi na mauti, mwenyewe anaishi. Kwa hivyo kuwa ndani yake unaishi. Mungu alikupenda sana, akalipenda sana, akamtuma mwanawe pekee aje achinjwe sadaka, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Kwa hivyo hata kinachoonekana ni kibaya zaidi kwa mwanadamu, kinachoonekana ni hali hatari zaidi kwa mwanadamu, hali ya kifo, iwe ni korona, iwe ni nini, ukiwa ndani ya Kristo, akiwa upande wako, ukiwa pamoja naye, hamna kupoteza matumaini, kwa sababu bado utaishi milele yote. Hamna kupoteza, hamna kushindwa. Ndio maana mambo ni salama. Paulo anasema hivi, Filipi wa kwanza sura 21 24, anasema kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi. Anasema kufa ni faida zaidi, kwa maana akifa anajua ndio mwanzo wa uzima wa milele. Mwili ndio unazikwa tu. Ndio maana atuambia kule kwa Wakorintho, anasema hatufi moyo, hata kama maumbile ya nje yataoza, hata kama kansa itakuja, hata kama korona itatugonga au magonjwa mengine, hatufi moyo kwa sababu tunatumainia visivyoonekana. Vinavyoonekana vina mwisho, visivyoonekana vya milele. Ndio maana anasema kwangu kuishi ni Kristo na kufa ni faida zaidi, kwenye Wafilipi ya kwanza. Kuishi ni faida zaidi. Anakufa ni faida, kwa maana anakufa mwili, anapokea uzima wa milele. 22 anasema lakini kama kwa kuishi nitaweza kufanya kazi yenye faida zaidi, basi sijui nichague lipi. Kazi ya kuwahubiria, kazi ya kutoa wengine kwenye matope ya dhambi, kwenye utumwa wa dhambi, kuwaleta kwenye uzima wa milele. Basi anachanganyikiwa chague, kwa maana kuna lile bora zaidi yeye mwenyewe kwenda mbinguni, na pia ni bora kuleta wengine waende mbinguni. 23 anasema Nakabiliwa na haya mawili yaliyo sawa. Natamani kuyaacha maisha haya nikakae pamoja na Kristu, jambo ambalo ni bora zaidi kwake. Kifo si kitu. Ndio maana Paulo anatuambia yale yaliyofikiri ya faida pale mbeleni, anaona kama mavi, kama pupuu, hayafai kitu, kwa maana ni vitu vya dunia, taviwacha tu, vitu ambavyo vinafanya tupoteze uzima wa milele. Anasema kufa ni bora zaidi, kwa maana naenda kuishi na Kristo milele yote. Ni salama ukuwa upande wa Kristo. Yeye ameshinda dhambi na mauti. 24 anasema, lakini jambo la maana zaidi kwenu kama nikiendelea kuishi, kwa maana nitawahubiria, asema Bwana. Ndugu yangu, dada yangu, haijalishi unapitia hali gani, ukiwa upande wa Mungu ni salama. Ukiwa upande wa Kristo ni salama. Ameshinda vyote, ameshinda dhambi, ameshinda mauti, yeye anaishi, ametengenezea makao ya milele. Hali iwe vipi au gani, haijalishi. Neema ya Mungu inatosha. Ukiwa upande wake, akiwa ndani yako naye ndani yake, ni salama. Angalia hali yako, mwinulie Kristo. Hata ikiwa mbaya, upoteze maisha, utakufa mwili tu, lakini nafsi yako ikiwa mikononi mwake, utaishi milele. Tuombe hii neema leo ya kubaki ndani ya Kristo kwenye hali zote. Korona si korona, utajiri au maskini, uwe na masomo usiwe naye, uwe mgonjwa uwe na hali yote ile, tubaki ndani ya Kristo, kwa maana pale kuna matumaini ya milele, hatufi moyo. Tuombe hizo neema. Kristo Mfalme, nakushukuru kwa wema wako na ukuu wako. Asante kwa zawadi ya uhai na afya. Asante kwa siku hii njema. Kristo, tupiganie kwenye hali zote ambazo tunapitia, tunakuinulia. Bila wewe hatuwezi. Tukiwa naye Bwana tuna matumaini ya uzima wa milele. Na kabidhi hali zetu zote, mapungufu yetu yote. Saidie tuache maisha ya dhambi, turudie maisha matakatifu. Ulichinjwa sadaka ili tupone, ili tuokolewe. Damu yako ituoshe, itakase, itulinde, itupiganie hapa duniani, tufanikishe, tukashinda vyote, tukawa salama katika kila hali, na mwisho wa safari yetu tuwe naye mbinguni milele yote. Kwa njia ya Kristo naomba na kuamini, amina. Kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, amina. Kama ungependa kuendelea kupokea mafundisho haya, fundisho la kila Jumamosi na mafundisho mengine katikati ya wiki, na sasa mafundisho yaliyo na watu au live audience, bonyeza kidude cha subscribe kwenye channel hii ya YouTube ya Steve wa Yesu, na baada ya kubonyeza kidude cha subscribe, hakikisha kwamba pia umebonyeza ile kengele ya notification, ili kila wakati ujumbe unapeperushwa kwenye mtandao huu unapata ujumbe mdogo kwenye simu yako ya mkononi. Tuonane kwa somo lijalo. Mungu anakupenda sana, akubariki na shughuli zako zote na family yako. Bye bye.